Nice to meet you, man.
Mimi pia.
Okay.
Mm.
Madam, mambo?
Poa, vipi?
Fresh, uko poa?
Mm.
Sasa hizi brother.
Una shida?
Ah, hapana, hamna shida.
Madam. Basi naomba mimi niwaache.
Sawa.
Kwa kuna kinachoendelea?
Hakuna kinachoendelea na nimeshakwambia. Sasa sijui kwa nini unanilazimishia.
Okay, poa.
Wanafunzi, leo tumetengeneza vitafunwa. Aha, kama tunakumbuka vizuri, dada, hii inaitwa nini tuliyotengeneza?
Donut.
Donati. Na kingine maandazi. Hii inaitwa American Donut. Sema American Donut.
American
American Donut. Yeah. American Donut ina michanganyiko kama tulivyochanganya kuitengeneza donut. Je, ni wangapi au ni nani anayekumbuka nini tulichochanganya? Ehe.
Sukari.
Sukari. Piga makofi. Wa mtu anakumbuka. Ehe, kingine ni nini? Ehe.
Maziwa.
Maziwa. Hapa Blue Band.
Blue Band.
Ehe, kingine unga wa ngano.
Unga wa ngano.
Safi kabisa. Ehe. Hapo vanila.
Vanilla.
Vanila ili kuleta ile harufu nzuri ya kitu unachokula kifanane na donut, sawa? Hivyo vingine vyote ni ili hii ngano itengeneze kitu ambacho kinaitwa nini? American Donut. Sawa kabisa. Kwa nini tunaandaa vitafunwa leo badala ya kesho?
Kwa sababu ngano haitakiwi kulika ikiwa ya moto.
Kwa sababu ngano haitaki kuilika ikiwa ya moto. Ndio maana tunaandaa vitafunwa vya ngano siku moja kabla ya kulika, si ndio? Ehe. Lakini hizi kazi za chakula zinahitaji usafi. Tuwe wasafi kama mlivyo. Sawa?
Ndio.
Sawa sawa. Na rudisha pale kijana, rudisha pale kwa ajili ya kesho. Hapo tunavihifadhi kwa ajili ya kulika lini? Kesho. Kesho tutatengeneza bagia. Tutatengeneza nini? Bagia. Kwa hiyo tutaitana, tutaandaa vile vitu vinavyotakiwa kutengeneza bagia. Sawa? Ndio. Sawa. Mpaka hapo somo letu kwa leo linaishia hapa. Sawa? Tujiandae kwa kesho. Asante. Makofi tafadhali.
Kwa mujibu tuliojifunza darasani, nadhani mmeelewa na alielewa kazi ya hii mashine na inafanyaje kazi. Sisi tumekuja hapa ili kuipractice hii mashine, lakini kabla ya kustart mashine yetu lazima uweze kukagua vitu vikuu vinne. Kitu cha kwanza ni kujua head, sehemu ambayo oil inawekewa. Kuna sirijo chuck, kuna tool post, kuna carriage na tool post. Kazi ya hivi vitu vyote zinatumika kwenye hii mashine kukusaidia wewe kufanya kazi kwa makini. Kitu kingine tuangalia tool post. Kisu chetu. Je, kisu chetu kiko imara na kimechongwa vizuri na kinafanya kazi vizuri? Mwenye swali.
Ndio mwalimu, nilikuwa nauliza ni kwa nini labda Mpaka uzime mashine ndio uweze kuingiza gia?
Ndio. Lazima uzime kwa sababu ukiengage au ukifanya kazi wakati inatembea, ukae ukijua kabisa mota inakuwa inafanya kazi. Kwa hiyo utakapojaribu kuweka gia wakati inatembea, itasababisha kupasua hizo gia. Ukipasua hizo gia, mashine yetu itakuwa imekufa. Uliza swali.
Mwalimu, kwa nini na visu viwili, kubwa na kidogo?
Kwa hapa sio kwamba ina visu viwili, bali ina kisu kimoja ambacho kinatumika ni hichi. Lakini hichi kingine hapa ni shims kwa sababu ya kuweka kisu chetu kwenye alignment, yani kikae straight.
Samahani, nilikuwa nahitaji kujua kwa nini tuzime kwanza mashine kabla ya kubadilisha gia.
Lazima uzime mashine ili usiweze kuharibu mashine au kuua mashine, ndio utaweza kubadilisha gia. Nadhani mmeelewa na mtafanya kazi kwa usalama.
Ndio mwalimu.
Sasa basi muendelee.
Mwalimu yeyusho.
Umemwelewa?
Mieyusho sijaiona.
Sikiliza sana nikwambie. Wewe ulimuelewa kweli yule mwalimu?
Mimi nimeelewa.
Ah, mimi sijaelewa kitu alafu kabisa kichanganya na vile Viingereza kabisa ndo ananitoa mudi kabisa ni kabisa sio, yani sielewi kabisa.
Kwani wewe darasani tukifundishwa masikio ulikuwa umeweka wapi?
Shida ni Kiingereza mimi nakwambia.
Tatizo una kichwa la ndizi, tena ile ndizi mzuzu, yani zuzu zuzu for nothing. Eh? Hujaelewa kitu. Wazazi wako wanalipa school fees. Nazingua.
Hivi kweli kaka, yanayoongeleka kwa mtaani ni sahihi kweli?
Sio sahihi. Hivi mimi nawezaje nikakaa hadi nibaki mwanamke? Eh? Watu wameamua tu kunizushia. Alafu hii kitu mimi inaniumiza sana, wala sitamani hata kuisikiaga kwenye masikio yangu. Inanikwaza mno.
Unajua nakuonea huruma sana jinsi wanapokuongelea kwa mtaani.
Na hakuna kitu kinachonikera kama hicho. Inafika kipindi kijiji chote hiki kinakuwa kinajadili jambo hilo hilo moja. Hadi nahisi kuchanganyikiwa. Si feel yani moyo wangu haufeel vizuri kabisa hata kidogo. Naomba tu wakati mwingine usiniulize swali kama hili.
Unajua upo kwenye wakati mgumu sana.
Inanitesa. Yani inanitesa vibaya mno, na najua hata mamangu anapoteza furaha kwa sababu yangu.
Lazima mama yako apitia katika wakati mgumu. Maana ukipita kila sehemu utasikia JOHPESA mbakaji, JOHPESA mbakaji. Wewe unafikiri anajisikiaje kama mzazi?
Mwanangu uko na nani hapa? We mwanangu, nakuuliza swali, uko na nani hapa?
Mama, sio kila maneno ambayo yanaongeleka huko mtaani ni ya ukweli. Pengine anazingiziwa.
Sihitaji, sio kila maneno nini. Takuja kuchukua tabia mbaya za huyu. Ana tabia mbaya sana, naomba unielewe, mimi niko kama mama yako. Alafu na wewe marufuku. Kana mwanangu, ingia ndani. Kijiji kizima kinatambua tabia zako ni mbaya. Sitaki mazoea na mwanangu, mpumbavu wewe.